Anajiandaa vilivyo kwa safari muhimu. Kabla ya kutoka, anakumbuka faili yake itakayomsaidia kunakili kazi zake. Kiguu na njia, safari inaanza. Leo ana mteja mmoja tu anayeishi umbali wa kilomita 2.
Naitwa Timothy Mwambua, lakini kwa mtaa wanajulikana kama Ake.
Anatoka kijiji cha Lokichogio, eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta, akielekea upande wa pili kwa kazi maalum. Ameifanya kazi hii kwa miaka 6. Hatimaye anafika kwa mteja wake.
Odi, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mnaendeleaje?
Salama.
Ehe.
Karibu.
Kitabu chako cha kliniki kipo?
Niko nacho.
Haya, hebu kachukue afu tuzungumze. Kwanza tukishajua kuna mama maybe fulani ni mjamzito, waga ni fursa ama ni wajibu wetu kumtembelea
Sio kazi rahisi ikikumbukwa kuwa kina mama wengi kutoka jamii hizi wamezoea kujifungua nyumbani kwa usaidizi wa wakunga bila ufahamu wa daktari. Likiwa ni jukumu la Timothy kugeuza mitindo hii ya jadi kwa wakazi wa kijiji hiki, na anawaelekeza kwenye vituo vya afya.
na watembelea muda kwa muda. Kama kuna tatizo, jukumu langu nihakikishe nimewaandikia. Kuna karatasi tunaandikaga referrals ya kwenda kwa zahanati ama kwenda kwa hospitali.
Asha Mgala ndiye mteja wake wa leo. Ana miaka 23 na anamtarajia mtoto wake wa tatu. Kwenda kutafuta huduma kwenye kliniki ni jambo geni kwake.
Nilienda tu kliniki kidogo nikachoka, nikawa nimekaa nyumbani. Nilikuwa nikiumwa, siwezi enda hospitali, natafuta dawa za miti miti na kunywa.
Asha amebakisha chini ya juma moja kabla ya tarehe yake ya kujifungua. Na kwa sababu Timothy amekuwa naye kwenye safari yake ya ujauzito huu, pia anapanga kumhusisha atakapojifungua.
Ikiwa imekuja mchana, naweza beba vitu zangu polepole nikaishia hospitali. Lakini ikiwa imekuja usiku, huwa napigia daktari wa nyanjani, anakuja ananichukua tunaenda. Huyo daktari wa nyanjani huwa atanisaidia mpaka wakati nitajifungua, anibebee mtoto.
Timothy amejitolea kwa kazi hii ambayo imetoa usaidizi mkubwa kwa wakazi hapa, lakini hapokei mshahara wowote.
Unatembea kijiji baada ya kijiji kingine, maybe kwa siku katika ile tembea yako unaweza jipata umetembea karibu kilomita 10. Huna chakula, labda umejibebea maji peke yake, eh?
Katika kikundi cha madaktari wa nyanjani wa kujitolea eneo hili la Maungu, Timothy ni miongoni mwa wanaume watatu kati ya jumla ya wahudumu 30 wanaohusika na kazi hii, wanaume wengine mitaani wakiwashangaa.
Ndio nakwambia hii changamoto ziko. Unafika mahali unaambia wewe, kwani unataka kufanya nini na mke wangu na wewe ni mwanamume? Naambia mimi sihitaji, kama hakuna mwanamke wewe enda zako. Na akifika kule kwa zahanati anaweza kuta labda mwanamume ndiye anaenda kumzalisha huyo mama. Hii kazi sionei haya, na hii kazi uzazi si kwa mke, uzazi ni wetu sote, mume na mke. Kwa hivyo ukionea haya uzazi, hata wewe mwenyewe pia kuna kitu hueleweki hapo ndani.
Na huyu daktari anatakikana zinyumba zote awe ana profile, anajua kuna watu wangapi wale pale, wana shida gani, wanaishi vipi, ili kukitokea shida wakati wowote yupo hapo kupeana msaada.
Japo hawana taaluma ya udaktari, wamepitia mafunzo ya kuwasaidia wakazi vijijini kuhusu masuala ya afya.
Tunahitaji kuwa na wamama 22 ambao wanazaa kwa hospitali hii, lakini kwa sasa tuko na idadi ya wamama 11 kwa 14.
Kwa watoto wanaokufa kwa sababu ya magonjwa kutoka watoto, tume improve. 2012 ilikuwa ni 70 kati ya watoto 1000, hivi tulipo ni 28. Tulikuwa tunapata karibu kina mama 11 wanakufa, lakini sasa hii imeshuka, imefika 7.
Martha mwenye umri wa miaka 55 pia ni daktari wa nyanjani. Ana tajriba ya kuwa mkunga kwa miaka mingi, lakini baada ya serikali kuharamisha kazi hiyo vijijini, akaosha mikono na kuwapeleka wateja wake kwenye kituo cha Mwendambogo.
Hata juzi Jumapili nimeleta mwingine hapa na nikakesha naye hapa. Tulikuja tu na miguu vizuri kufika, tulikaa Kuanzia saa 7 ndo uchungu kaja mkali, kufika saa 10 akajifungua.
Wanakulanga ngumu sana. Hata mi huwa namuuliza maswali sana. Ile kujitolea, ameacha kazi zake akimbilie jambo kama hiyo, huwa anaacha mambo mengi sana ya kwake.
Wakiondolewa itakuwa, wazungu wanasema disaster, itakuwa ni janga. Kwa hivyo hatuombi waende, lakini pale tulipo tunazidi kuona kwamba ni mikakati gani, ni mipango gani tutafanya ili waweze kujisikia na wajue kwamba tunawatambua, wao ni muhimu, na katika zile shughuli wanazofanya wanaweza pia kukimu maisha yao.
Kaunti ya Taita Taveta ina watu zaidi ya 350,000 na jumla ya zahanati na hospitali 57. Kutolipwa kwa madaktari hawa wa nyanjani kuna washangaza wengi.
Msukumo wetu labda kwa kaunti, watuangalie, watupe kitu kila mwisho wa mwezi. Hii kazi saa ingine tunakosa kwenda huku, watoto umewaacha wanakulilia, unakimbilia kusaidia mwingine na wako wanalia.
Baadhi yao wameamua kutafuta njia mbadala ya kukimu familia zao.
Kitu ninasema tu nashukuru, tulianza tu kishida shida, tukaanza kama na hizi chairs, unaona tulianza na viti 5, lakini tukajaza sasa tuna viti 100 na tuna tent.
Mchango wao huenda ukawa mdogo, ila wanaithamini kazi yao kwa dhati. Kila hatua wanayopiga ni katika safari ya kuondoa maambukizi ya maradhi na kuokoa maisha, hatua baada ya nyingine.
Tusione haya na tusione matatizo. Tuna hela ama hatuna, tuwahudumie watu wetu nyanjani.
Kuwepo kwa madaktari wa nyanjani wa kujitolea kumeshukisha kwa kiwango kikubwa sana vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Kujitolea kwao kukiishia kwa usuhuba baina ya mama mjamzito na madaktari hao kukiwa kunaleta manufaa makubwa mno. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.